بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuliahidi ya kuwa biidhnillahi taala kikao cha leo tutazungumzia namna alivyosilimu sahaba Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu wa ardhah. Kisa hiki kimepokelewa na Imam al-Bukhari na kadhalika Imam Muslim rahimahumullah ta'ala. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akisimulia kutoka kwa sahibu al-qissa ambaye ni Abu Dharr radhiyallahu anhu ardah. كان الصحابي الجليل أبو ذر الغفاري رضي الله عنه أمة وحده. Huyu sahaba Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu alikuwa ni umma, yeye mtu mmoja, mutafarridan fi af'alihi wa tasarrufatihi wa aqlihi fi al-jahiliyyati wal-islam. Mambo yake yafanye kivyake, mambo yake yafanye kivyake mpaka kufa kwake, akafa peke yake akiwa katika jangwa Sahara, mpaka wakapita kundi la masahaba akiwemo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wao ndio wakamzika sahaba Abu Dharr radhiyallahu anhu arda. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma siku moja alikuwa amekaa na kundi la wanafunzi wake min at-tabi'in, فأخبرهم عن قصة إسلام أبي ذر رضي الله عنه. Kisha akawapa habari ya kusilimu kwa sahaba Abu Dharr radhiyallahu anhu, kisa chake cha ajabu na kuna faida nyingi sana ndani yake. Rawa anna Aba Dharr radhiyallahu anhu أخبر بنفسه عن كيفية إسلامه. Ibn Abbas apokea kuwa Abu Dharr radhiyallahu anhu mwenyewe ajieleza kisa cha kusilimu kwake na namna alivyosilimu. Wa annahu kana rajulan min hayyin min qabilati Ghifar. Abu Dharr alikuwa ni bwana mmoja anayetoka katika kabila linalojulikana kama Ghifar, na walikuwa njiani zikipita biashara na misafara ya Makuraish kwa njia ya kijiji chao. Fabalaghahum wa wasala ila ilmihim anna rajulan wa huwa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ظهر في مكة أو بمكة ويزعم ويدعي أنه نبي يأتيه الخبر من السماء بالوحي من الله. Habari zikawafikia watu wa Ghifar Kuwa kumetokea bwana mmoja yuko Makka huko ambaye mkusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana adai kuwa yeye ni mtume, habari za ufikiri. Tena adai alitiwa habari kutoka juu mbinguni, khabarun minas sama, pata habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فطلب أبو ذر رضي الله عنه من أخيه أنيس أن ينطلق إلى هذا الرجل الذي يزعم أنه نبي، وأن يقابله ويكلمه، ثم يرجع له بما علم عنه وعرفه. Abu Dharr alikuwa ni mtu apenda sana haki na ukweli kuanzia wakati wa jahiliya. Akamtuma ndugu yake Unais, alikuwa ni mdogo wake, akamwambia ondoka, nenda zako Makka, sababu yeye alikuwa na shughuli zimemzuia. Huyu bwana anayedai haya tunayoyasikia, nenda kamuone, msikilize, zungumza naye, pata habari za uhakika, kisha niletee habari zake, niambie ni kweli ama ni muongo. Fadhahaba Unais ila Makka falaqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndugu yake Unais, ndugu yake Abu Dharr, kaenda Makka akakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqabalahu wa sami'a qawlahu, kakabiliana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamsikiliza yale maneno anayozungumza. Thumma raja'a ila akhihi Abi Dharr radhiyallahu anhu. Baada ya kupata habari akarudi zake kwa ndugu yake Abu Dharr ili kumpa habari ya kile alichokipata kule. Alipofika Abu Dharr kwa hamu sana akamwambia ndugu yake baada ya kufika pale, ma indaka min khabari alayhi salatu wassalam, una habari gani wewe kutoka kwa huyu bwana? Qala Unais, wallahi laqad ra'aytu rajulan ya'muru bil khairi wa yanha 'anil sharri. Wallahi mimi nimekwenda kweli kule nikakutana na bwana mmoja aamrisha khairi na iwakataza shari. Na hili jawabu ndani yake limejibiwa kwa ujumla jumla, na Abu Dharr hakutosheka na lile jawabu alilopewa na ndugu yake, sababu katika yale mazungumzo aliyomuuliza alimwambia, ma yaqulu an-nasu lahu, kwani watu wasemaje kuhusu yeye? Faqala Unais, yaquluna innahu sha'irun wa sahirun wa kahinun, wasema yule bwana ni mshairi, tena mchawi, tena ni kuhani. Haya ndiyo maneno mimi nawasikia watu wa Makka wakimzungumza huyu bwana. Wakana Unais sha'iran, na huyu Unais alikuwa ni mshairi. Faqala Unais, kamwambia ndugu yake Unais, Unais amwambia Abu Dharr, qad sami'tu qawla al-kuhan, mimi nishasikia maneno ya makuhani. Fama yaqulu biqawlihim, lakini nikimsikiliza huyu bwana hili asingiziwa hili hana, huyu bwana si kuhani. Waqad wada'tu qawlahu ala aqra'i ash-shi'ri, na maneno yake aliyozungumza yani Quran nimeyaweka katika mizani za mashairi, buhur zile za mashairi, niangalie ni aina gani ya mashairi anayoyazungumza. Fa wallahi ma yaltaimu lisanu ahadin annahu shi'run, Wallahi innahu la sadiq, maneno yake si mashairi, hayakufanana mashairi. Kisha akamwambia wallahi innahu la sadiqun wa innahum lakadhibun, huyu bwana ni mkweli na wale wanaomzungumza ni waongo. Kumuita mchawi, kumuita kuhani, kumuita mshairi, uongo wote. Na yule bwana ni mkweli. Abu Dharr aliposikia hizi habari na pia alipomwambia wallahi laqad ra'aytu rajulan ya'muru bil khairi wa yanha 'anil shar, baada ya kusikia maneno faqala Abu Dharr radhiyallahu anhu ardhahu li akhi, Abu Dharr akamwambia ndugu yake Unais, lam tushfini min al-khabar, habari zako hazijaniponya kiu changu, bado nahitaji kujua zaidi kuhusu huyu bwana. Idhan lam yakun fi jawabi Unais ما يقدر به أن يعرف هذا النبي وحقيقة دعوته من التوحيد والإيمان وخصائل الإسلام. بمعنى bado katika jawabu la Unais hajaweza kupambanua Abu Dharr kuwa huyu ni mkweli, ni mtume, sababu hajapata undani katika yale aliyokuwa akiyalingania Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu walikuwepo baadhi ya washirikina ambao walingania watu katika kheri. Kwenda kukuwepo wakarimu katika Waarabu wakati ule, ila walikuwepo watu wakarimu, walikuwepo watu wanaounganisha kizazi. Kwa wewe wazungumza maneno ni kweli, ni kheri, lakini haya maneno bado yako kwa jumla. Moyo wangu haujapata kutuliza kile kiu chake kutaka kujua kuhusu huyu bwana. Sababu wakati wa jahilia walikuwepo mmoja mmoja wanaoamrisha khair na kukataza shari. Faqarrara Abu Dharr an yadhhaba binafsihi ila Makkah. Abu Dharr akakata shauri kuwa mimi mwenyewe nitakwenda Makka nikapate habari kule. Kwa hiyo aende kwa binafsi yake mpaka Makka. Fa akhadha jiraban wa asa, akachukua kigunia chake akajaza chakula, tende, kabeba bakora yake, kaunda safari, wacha nende, nataka kwenda kumuona. Jirab ni chombo wakitengeza na ngozi hivi, ambao ndio walikuwa wakisafiri nayo wakibeba chakula. Kwa hivyo akaenda zake Makka. Walakinahu la yaarifu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Nataka tufahamu kuwa aenda Makka lakini hamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na kitu ambacho kiko hapa ni kuwa ndugu yake amemwambia fakun min ahli makkah ala hadharin, ukifika kule kuwa na tahadhari sana na watu wa Makka. Fa innahum qad shanifu lahu watajahamu lahu, wale watu wa Makka kule wamchukia huyo bwana, hawampendi, na huyo bwana wakabiliana naye kwa ukali na wafuasi wake. Wasije wakafikiria wewe ni mfuasi wake, watakupiga wale, watakufanya hivyo, yani kama kumtisha. Kwa hivyo hamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayakhafu an yasala anhu ahla Makkah fayudhuhu, hamjui nani Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku aogopa akimuulizia kwa watu wa Makka akaonekana huyu labda yuwataka kumfuata, wakamuudhi kwa kumpiga, kwa kumfanya vile watakavyomfanya. Fakana yabitu fil masjid al-haram, kaenda fika kule akawa yuwalala msikiti wa Haram Makka pale. Wayashrabu min ma'i Zamzam, na chakula chake kishakushi akawa yuanywa maji ya Zamzam, li'annahu laysa ma'ahu zadun. Wastamarra hakadha, Endelea namna hii, ana maji ya Zamzam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuhusu maji ya Zamzam, taamu tu'min, ni chakula kwa mwenye kula, kama chakula. Kwa hiyo akawa kwa lugha ya Kikwetu sema you survive na maji ya Zamzam, ano maji ya Zamzam huku yuwalala pale haram. Aongojea, sikuuliza, mwerevu sana, manake nikiuliza hapa nitaharibu, balaa italetwa, lakini nitasikia tu hapa mtu atajataja hivi, naweza kumfuata, ama aje huyo bwana nisikie watu wasema ndio yule, basi nitamfuata. Lakini hapa kuuliza hapa itaniletea balaa, na ndugu yangu ashanitahadharisha hilo. Kwa hivyo akaendelea katika hali kama hiyo, wastamarra hakadha hatta marra bihi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Siku moja katika zile siku yuko pale, akapita Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Fasalahu qailan kaanna ar-rajula gharibun. Ali ibn Abi Talib akamtizama akamwambia, naona kama huyu bwana ni mgeni huyu, lakini amkusudia yeye, yani wewe ni mgeni. Kaanna ar-rajula gharibun. Faajabahu Abu Dharr radhiyallahu anhu, na'am gharibun, kweli mimi ni mgeni. Faamarahu Ali radhiyallahu anhu ala sabili ad-diyafati an yantaliqa ma'ahu ila al-manzil. Abu Dharr akaalikwa siku hiyo na Ali ibn Abi Talib, unaje bwana, nitakupeleka kwangu nyumbani au kwetu nyumbani kule, wewe ni mgeni. Akanyamaza, fadhahaba ma'ahu, ilikuwa yuwatafuta hiyo njia, apate mtu hivi kidogo, atafute njia ili amuulize. Akaenda naye. Fala yasaluhu Ali radhiyallahu anhu an shay'in ولا يجيبه عنه أبو ذر خشية أن يكون علي ممن يعادي النبي صلى الله عليه وسلم. Kula Ali ibn Abi Talib alikuwa hamuulizi kitu, na Abu Dharr akiulizwa hajibu kitu, aogopa sijekao huyu kijana ni adui wa huyo mtume, ikamletea matatizo. Falamma asbaha Abu Dharr dhahaba ila al-Masjid al-Haram liyas'al 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Siku ya pili akaona wacha mimi nikamuulizie sasa, kumuulizia mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika yale mambo muhimu sana aliyoyafanya, asema Abu Dharr, fatadha'aftu rajulan minhum, nikatafuta tafuta mtu dhaifu dhaifu katika wale watu wa Maka ili ndio nimuulize. Na hii fikra chukua, ukienda mahali wewe ogopa hatari hatari ya watu, usiende ukatafuta watu wamvaa makoti na nini, wewe mtafute yule wafagia fagia barabara, fanya nini, mtu dhaifu dhaifu tu, yule atakwambia ukweli. Kwa mara nyingi watu wale madhaifu dhaifu hawana mipango ya kukupangia wewe. Mtu dhaifu tu, mtu wa kawaida. Waweza kuona mtu analala barabarani, amuulize tu. Lakini wewe umuona yule kijana na nguvu zake, yule vipi, njia yako ndapi, na kukwambia hivi, kumbe ana jamaa zake huko mbele, uenda kuvamia huko, haswa mji wa jiji la Nairobi. Tuuliza njia iko wapi? Sijui, si wote, lakini jamaa za kwa njia iko wapi? Bwaga kitu ndio onyeshwe njia. Nashukuru basi kuonyeshwa njia iko sawa. Waweza kuangukia kwa yule sie, kwambia pita hivi, kumbe kule kuna jamaa zake, apiga simu, bwana huyo yuaje huyo, waje kuvamiwa tu. Allahu musta'an. Almuhim, Abu Dharr radhiyallahu anhu akatafuta tafuta wa kumuuliza ili apate habari. Falam yajid ahadan yukhbiruhu anhu bishay'in, hakupata yeyote ambaye atampa habari kuhusu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famarra bihi Ali radhiyallahu anhu marratan ukhra, kwa mara nyingine Ali ibn Abi Talib akapita akamkuta pale. Fasalahu, kamuuliza, ama ana lirrajuli ya'rifu manzilahu ba'du, Bado haijafikia wakati huyu bwana ajue pale anaposhukia, bado hujui unachokitafuta wewe, kama kumwambia hivyo. Yani ama jaa waqtu idhar almaqsudi walishtighali bi, haujafikia wakati sasa dhihirisha wewe unataka nini, kwani unkuja hapa kutafuta nini? Kama Ali amuuliza hivyo. Farafadha Abu Dharr radhiyallahu anhu an yujibahu, Abu Dharr akakataa kumjibu, kanyamaza radhiyallahu anhu. Faqala Ali radhiyallahu anhu intaliq ma'i, twende pamoja, nifuate. Fantalaqa ma'ahu. Fasalahu Ali ma amruka, Ali ibn Abi Talib akamkuni wewe jambo lako ni lipi, watafuta nini huku? Wama aqdamaka hadhihi albalda, kitu gani kimekuleta hapa Makka? Na hii ihtimam ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ni kuwa ni kijana alikuwa mwerevu sana, ni kama alihisi huyu bwana anachokitafuta ni ataka kujua kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ndio habari hapo watu wote wanaozitafuta wanaokuja, twasikia kuna mtu hivi na hivi na hivi. Na watu wa Makka waeneza uvumi wa kinyume vile alivyo, kinyume kabisa. Yani kila aliyepata habari kabla ya kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa habari kinyume kabisa. Na hivi ndivyo ilivyo leo. Wallahi ajaban, kuna watu hawana haya bwana. Subhanallah, waweza kusikia msikiti wa watu wa sunna, sikia wale la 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 la, wana msikiti wao pale mlangoni pale kuna jamaa mbeba makasi, ukipita nguo yako ikiwa buruta yakatwa pale tena, kataa uone kuna vijana watakutandika kweli kweli, hao wabebwa juu juu. Mtu asema msikiti ukoje huo? Watu wamebeba marungu nini wakiingia ndani? Uongo mtu, wallahi waje kusikia visa wewe vya ajabu vya ajabu, washangaa. Subhanallah, sivyo kabisa. Waweza kumwona mtu aliyekuzungumzwa, waweza kuzungumzwa wewe la ilaha illa Allah. Tushasikia mangapi kama hayo. Siku moja nakwenda mazishini, kuna mmoja katika jirani zetu alifariki. Basi wakaja watu katika khurafiina, na wao nafikiri wasikia tu kuhusu mimi hivi, huyu kadha huyu kadha. Mimi napita na wasikia wazungumza kule nyuma. Sasa napita nazungumza mtu huku nacheka, wasema da, huyu jamaa kumbe yuwacheka bwana. Salala, sicheki nani? Ayuwacheka yule bwana. Kumbe azungumza na watu, yani kama wankuchora picha hivi njitu lina roho ngumu, sijui liko vipi. Uongo mtupu. Mtu akija kiona sivyo, lakini ndivyo ilivyo. Watu wa batil wapenda kuchora picha ya watu wa haki kuwa hao wako hivi, hao wako hivi, hao wako hivi, ili watu wakimbie ile haki, wasikubali. Na hii ni katika kila asr, kila wakati kwa hivi. Yani waweza kusikia mahali pazungumzwa sema huko, usijaribu hao vijana hao, usikie maneno kama hayo. Akija mtu akija kiona, si uongo tu bwana, tena watu wako tofauti na vile ninavyoelezewa. Sasa watu wa Makka walikuwa wakieneza propaganda dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na subhanallah, wallahi Allah wakati mwingine akitaka kuidhihirisha haki huidhihirisha kupitia ndimi za watu hawa wa propaganda, kwa sababu wao wamtaja huku, wamtaja kule, wamtaja huku, wamtaja. Sasa kuna baadhi ya watu wana kitu inaitwa fudhul. Fudhul sio fidhuli, ya fudhul yani ataka kujua kuna nini, mbona watu wasema hivi, kwani kuna kitu gani pale? Hebu ngoja mimi nikahakikishe, wacha nende nikaone mkweli haya yanayosemwa, mbona nasikia mambo ya ajabu sana. Akifika sasa pale yuwaujua ule ukweli kuwa ni kinyume na vile wanavyosema watu wa batil, na hapo ndio raha kabisa ikubali ile haki moja kwa moja. Sasa Abu Dharr radhiyallahu anhu aulizwa na Ali bin Abi Talib, kitu gani kilichokuleta hapa? Ni kama Ali bin Abi Talib ashahisi radhiyallahu anhu kuwa huyu anachokitaka nani ni kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hiyo sabara alayhi, alimsubiria akawa yomchukua Akimregesha. Wakarara alayhi adhiyafa, ikawa yuwakariri kumwalika nyumbani. Faajabahu Abu Dharr, Abu Dharr akamwambia Ali ibn Abi Talib, in katamta alayya akhbartuka bidhalik, ikiwa utaficha siri yangu mimi nitakwambia kwa nini nimekuja hapa. Kwa hiyo ni kama kumwambia a'tini ahdan wa mithaqan litarshudani au latarshudani, kuwa nipe mithaq, yani ahadi kuwa la tarshudani, utaniongoza katika kile ninachokitaka. Na huku afanya nini? Wanyamaza kimya, usimwambie mtu. Qala Ali radhiyallahu anhu, fa inni af'alu ma dhakartahu, mimi nitakufanyia kile ulichokitaja, sema. Fa akhbarahu Abu Dharr radhiyallahu anhu, Abu Dharr akamwambia balaghana annahu qad kharaja hahuna rajulun yaz'umu annahu nabiyyun, zimetufikia habari kule kuwa kumetokea bwana mmoja hapa kwenu adai kuwa ni nabii, ni mtume. Fa arsaltu akhi liyukallimahu wa yatini bikhabarihi, na mimi nikamtuma ndugu yangu mdogo aje hapa ili azungumze naye aniletee habari. Faraja'a ba'da an atahu wa sami'a qawlahu wa lam yashfini min al-khabar fa aradtu an alqahu, akaja ndugu yangu akakutana naye akarudi, lakini habari zake mimi hazijanitoa kiu yangu ya kile ninachotaka kujua. Kwa nikaja hapa nataka kumuona, waweza kunipeleka wewe? Faqala lahu Ali radhiyallahu anhu, ama innaka qad rashadta, ay qad alimta alhaq, ama wewe ushaijua haki, usijali, ushaipata haki. Hadha waqtu tawajjuhi ilayhi sallallahu alayhi wasallam, yani sasa hivi wazungumzia ndio sasa hivi mimi hivi naelekea kwake huyo bwana unayemzungumzia, mimi sasa hivi nenda kwake huko. Fattabi'ni, kwa hiyo wewe nifuate nyuma, nifuate mpaka pale nitakapoingia. Fadkhul haythu adkhulu, uingie pale mahali ambapo mimi nitaingia. Fa inni in ra'aytu ahadan akhafuhu alayka qumtu ila alha'iti ka'anni uslihu na'li, amwambia ukinifuata nyuma nyuma, ukiniona au mimi nikiona mtu ambaye namuogopea asije akakuona wewe akawapa habari wa Quraish, nitakaa kando nijifanye natengeneza kiatu changu kama kiatu kimetoka mshipi vile. Ukiona hivyo wewe simama huko, kuna mtu pale sitaki akuone. Kwa hiyo akawa yumfuata fuata nyuma. Ukiona mimi nainama chini nafunga kiatu, wewe pita, jifanye kama mimi na wewe hatujuani kabisa, pita tu. Qala Abu Dharr radhiyallahu anhu, famadha Ali wa madaitu ma'ahu, Ali akaanza kwenda na mimi niko nyuma yake namfuata, lakini alhamdulillah hawakukutana na mtu njiani. Qala hatta dakhala wa dakhaltu ma'ahu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kaingia na mimi nikamfuata nyuma, kaingia na mimi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu lahu sallallahu alaihi wasallam, i'rid alayya al-islam, hebu nieleze kuhusu Uislamu, uone ulingania wewe nini? Arifni bi arkanihi wa wajibatihi, hebu nieleze nguzo za Uislamu, mambo ambayo ni wajibu katika dini yako. Fa'aradahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallama akamwekea wazi Uislamu, akamweleza kwa maneno mafupi. Qala Abu Dharr radhiyallahu anhu, fa aslamtu makani, pale pale nikasilimu, pale pale alivyonieleza tu nikasilimu. Fa aslamtu makani kinayatan an fawri ijabati lilislam lamma urida alayhi, pale pale haraka haraka hakuchelewa katika kuingia katika Uislamu. Ujiba bihi, aliupenda Uislamu alipoelezewa kuhusu Uislamu, aliupenda sana.
Thumma amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yaktuma islamahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lakini ficha ficha Uislamu wako. Qala Abu Dharr radhiyallahu anhu arda, faamarani an-nabi sallam an aktuma islami, kaniambia ficha ule Uislamu wako. Kwa Mtume sallam akamwambia ficha Uislamu wake, wajalahu sirran hatta yati waqtu dhuhuri alislam wa yashtad, mpaka Uislamu upate nguvu kisha utadhihirisha Uislamu. Na ukisikia Uislamu umpata nguvu, njoo nifuate. Wakati watakuwa uko wapi? Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia haya maneno khashyatan alayhi min idha'i ahli Makkah lahu, alikuwa muogopea watu wa Makka wasije wakamuudhi, wakampiga, wakamuudhi, wakamtesa. Faqala Abu Dharr, walladhi ba'athaka bilhaqqi la asrukhanna bikalimati at-tauhid wala arfa'anna sawti biha baina adhhurihim. Ambia Rasulullah, na apa kwa yule aliyekutumiza na haki, sifiche Uislamu wangu, nitakwenda kupiga kelele pale wasikie na silimu. Mtu aweza kusema basi si atakuwa yukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, alihisi kwa qara'in ya mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa si lazima afiche Uislamu wake, akitaka udhihirishe. Na hii ni baada ya takatufahamu, tuzungumzia ad-da'wa al-jahriya, sirriya shapita ku. Alimuogopea tu yeye, lakini kama kumwambia kama waweza kusubiri, dhihirisha Uislamu wako, lakini mimi naona ufiche kwa sababu sije wakakuudhi. Akasema nitapiga kelele tena, wacha kusema kuwa nasema, nitapiga ukelele mbele yao kuwa mimi mmesilimu. Fajaa Abu Dharr radhiyallahu anhu ila al-Masjid al-Haram والحال أن كفار قريش فيه. Kaja pale mpaka Masjid al-Haram, ma Quraish wako pale. Faqala ya ma'shara Quraish, ya kelele, enyi kundi la Maquraish, inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbele yao kushuhudia shahada ya haki. Faqala kuffar Quraish qumu ila hadha as-sabi alladhi intaqala min dinin ila dini au irtakaba al-jahl, simameni bwana kwa huyu mjinga huyo, acha dini yake. Faqamu ilayhi fadarabuhu qasidina mautahu, jamaa wakasimama wakampiga, akapigwa wakiwa waelekea katika kufanya nini? Kumuua. Wakamtandika kweli kweli, wampiga. Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu, na hapa ni kabla ya kusilimu, wakana mushrikan anadhak, akasimama farama nafsahu alayhi himayatan lahu min ad-darabat, akaingia pale katikati akawa yomzuia wasimpige yule bwana. Thumma tawajjaha al-Abbas li Quraish, kisha akawaangalia Maquraish. Al-Abbas ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala wailakum taqtuluna rajulan min Ghifar, nyinyi mfanya mchezo nyinyi, mtaka kumuua mtu wa kabila la Ghifari, mwajua hao. Kwa ikawa ni kile kitu kilichojaaliwa ni sababu ya kumhami nini? Ni kabila lake. Kwa nini? Kwa nini waliogopa kumuua? Kwa sababu yeye ni katika kabila la Ghifar, si kwa sababu ati Abu Dharr mwenyewe ana nguvu, lakini kabila lake kule, mumjua huyu ni katika Ghifar. Kisha akamwambia wamatjarukum wamamarrukum fi tariqi tijarati yamurru ala Ghifar, munsahau nyi biashara zenu zote mwapita kijiji chao, lazima mpite kwao. Kuna salama hapo? Wale waseme we nani wewe? Mimi Quraishi. Aweka kando, kaa kando. Nyinyi ndio mmemuua jamaa zetu, yule jamaa yetu mmemuua nyinyi, sio? Walikuwa wana ukabila wa kiasi hicho, watawaua Watawaua mpaka mkikute hiki nini. Wallahi hamtafanya biashara maisha yenu. Si mwapitana kwao tena, si kuwaua tu, waua wale alafu wachukua biashara zenu. Hapiteni tena. Mtafanya nini nyinyi mkimuua huyu? Ni katika kabila la Ghifar. Yukhawifuhum ala tijaratihim min tha'ri qabilati Ghifar in qatalat Quraish Aba Dharr. Kwa hivyo akawatishia biashara zenu jamaa, biashara zenu mtaziharibu mkimuua mtu katika kabila la Ghifar, hamuwezi tena kupita pale. Tapa kama leo hivi kuna mtaa watu kisha mpige kijana watu akiti mtaani pale, alafu watu wote wamjua pale mtaani, kisha yeye wapita tenda skuli, utapigwa wewe pigwa mtama wewe, utiwe matope kwenye nguo yako ya shule, alafu huyo waachwa. Njoo pita tena, nishaambia hivyo, pita tena kesho. Kipita watandikwa. Yani ya nini? Mtamuua au kisha mtajuta nyinyi, biashara zenu zitaharibika. Fakafu an darbihi, jamaa wakawacha kumpiga. Wa fil yawm التالي, siku ya pili, rajaa Abu Dharr ila albayt alharam wa hadatha ma'ahu mithlu ma hadatha ma'ahu bil ams. Siku ya pili pia akarudi pale pale. Ya ma'shara Quraish, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tena siku ya pili jamaa wakaanza kumtandika kwa hasira. Akaja tena hivyo hivyo Al-Abbas akawazuia, angalieni nyinyi, chungeni huyu bwana huyu, mkimuua msafara wenu kule itakuwa balaa. Abu Dharr alipomalizana na Makuraish na ashawatua Makuraish, wasema Waswahili ukifanya hivyo, ashawatua, ashawaudhi Makuraish. Sasa narudi kwetu. Akajichukua akarudi nyumbani kwao. Alivyofika kule, nduguyo amsubiri kule. Ndugu yake aitwa nani? Unais. Unais amsubiri kule. Faqala Unais, ma sana'ta? Hebu tupe habari kulikwendaje huko, ulifanya nini? Qala qultu sana'tu anni aslamtu wa saddaqtu, nilichokifanya ninasilimu na nikamsadikisha yule ni mtume wa Allah. Qala Unais, fama bi raghbatun an dinika, ambia na mimi pia siichukie dini yako, na mimi pia fa inni qad aslamtu wa saddaqtu, mimi pia nishasilimu na nishamsadikisha huyo mtume. Qala thumma ataina ummana, kisha tukaja kwa mama yetu. Faqalat fama bi raghbatun an dinikuma fa inni aslamtu wa saddaqtu. Subhanallah, Abi Dharr umma. Pale pale walipomweleza mama yao konsi, mama asema na mimi pia hiyo dini yenu siichukii, mimi nishasilimu, nishasadikisha. Qala fahtamalna hatta ataina qaumana Ghifar fa aslama nisfuhum, nusu ya kabila letu tukaenda tukafanya da'wa wakasilimu, nusu nzima. قال ثم قدمت قبيلة غفار على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في المدينة بعد أن ذهبت غزوة بدر وأحد. Mtume sallam bakia mpaka utakaposikia Uislamu pata nguvu njoo. Akaja na kabila lake wakati Mtume sallam ashapigana vita vya Badr, vita vya Uhud. Wakaja kabila ya Ghifar, wakatangaza kabila nzima kuwa wamesilimu. A'lanu islamahum jami'an, wote kuwa wamesilimu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alipoona namna walivyoitikia mwito wa da'wa ya Uislamu akasema Ghifarun ghafara Allahu laha wa aslamu. Kuna kabila pia lilikuja wakati ule ule pamoja na Ghifar. So, wasadafa qudumuhum quduma qabilati Aslam, kabila inaitwa Aslam. Hawakisema Ghifarun ghafara Allahu laha wa aslamu salamaha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea hii dua. Hii ni kwa kifupi Uislamu wa sahaba Abu Dharr radhiyallahu anhu wa arda.
Biidhnillahi ta'ala, katika kikao kitakachokuja tutazungumzia asalibu Quraish fi muharabati an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa da'watihi, uslub na njia waliotumia maQuraish, tactics zile walizozitumia maQuraish katika kupiga vita da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, mtashangaa tukizungumzia haya, hivi hivi ndio leo inavyopigwa vita haki, hakuna tofauti. Kama vile walivyokuwa wakifanya wale, na leo wako watu wapiga vita kwa uslubu takriban, sababu watu ni wale wale tu, wapinzani wa haki ni wale wale tu. Kwa tutakuja kuzungumzia ule uslubu ambao walikuwa wakiutumia katika kutaka kuizuia haki isienee, lakini wapi haki haizuiliki. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.